Magdalena ni mtoto wa Nyangu
Uga anajichanganya.
na mkewe.
Mabula, nisikilize mimi. Umenielewa? Mimi ndo nafahamu. Mtoto alifariki muda. We ulijui hilo, unakomaa tu. Umeelewa?
Wakati
Unakaa hapa nakaa huyu. Umeona hivi vivazi anavipenda.
Msikilize basi, hebu funga domo lako msikilize.
Na anaongopea huyo.
naongopea, maana wakati unakuja humu ndani kwa najua na mpaka ugonjwa wangu naongopea.
Mimi nikuja kuwakilisha tu nikajua upo. Ndio wewe una roho ngumu sana. Mpaka sasa hivi. Hey. Hey.
Wakati natoroka na mkewe Nyangu alikuwa mjamzito, na niliamini kwamba ile mimba ni ya kwangu. Pindi alipojifungua sikumtaka tena, maana nilikuwa na mwanamke mwingine ninayempenda. Tulipotengana sikutaka aondoke na mtoto, na mtoto aliyeniachia ndio huyu Magdalena. Na ni juzi tu nimepima DNA baada ya damu ya Magdalena kutoshabiana na damu yangu, ikagundulika kwamba Magdalena si mwanangu. Nilikuwa ninalea mtoto ambaye si wangu, nilikuwa ninalea mtoto wa Nyangu.
Lakini hata kama ni mtoto wa Nyangu, bado Magdalena ni mtoto wa dada, bado ni dada yake Mabula.
Mabula baba. Nisikilize mimi baba. Hapo unachotakiwa upime hiyo dina nini? Dina
Dina
hiyo dina hiyo ya damu hiyo.
inaitwa DNA, acha ushamba huo.
Mkishapima hiyo. Alafu mbona kuna kelele sana wewe namuelekeza mtoto? Mbona kuna kelele sana vipi wewe? Mimi naongea na Mabula, naongea na wewe. Wewe mbona yako nakushindwa, nashindwa kuniweka sawa mimi. Mabula nisikilize baba. Pima DNA hiyo. Ukishapima mambo yote yanakuwa sawa. Huyu pia msimsikilize huyu, sio kumwamini. Kama aliweza kumsaliti marehemu baba yako. Huyu mnyama sana huyu, nakwambia hata Israeli anapozunguka huko wapi kuna Bwiru wapi Busweru, nashindwa kuelewa Israeli anafanya kazi gani, kwa nini sija hapa?
Hi doctor.
Hai.
Baba anahitaji kuongea na wewe. Kwa hiyo amenituma nije nikuite. Nimwambia kwamba uko ofisini hapa.
Si amesharuhusiwa? Anataka nini?
Kwani kuna tatizo gani? Kuna nini kinaendelea kati yenu? Mbona sielewi?
Judith, nenda kamwambie sipo, simtaki kumsikia wala kumwona. Nina kazi nyingi sana za kufanya za msingi sana, so haiwezekani.
Hivi Dr. Mage, unaniona kama labda mimi sio muhimu kama Dr. Adela eh? Au labda unahisi mimi sina siri, ukiniambia mambo yako mimi nitatapanya. Anyway, labda tu kwa ufupi nikwambie mimi najua kila kitu.
Unajua nini? Mbona sikuelewi Judith? Hebu naenda kwenye point na kazi bwana, come on.
Hii hapa nimekuta kwa Dr. Adela. Yaani nashindwa kuelewa. Unawezaje kukaa na vitu kifuani mwako, yani unaficha mambo, unakaa na vitu dokta? Mimi si ni mdogo wako hiari. Kwa nini unanificha lakini? Kwa kweli sijapenda.
Msubiri kwanza. What? Dr. Adela? But why?
Kwani kuna nini?
Hata Dr. Adela.
Oh, wow. Hey ladies.
We. Rebeka kitoko mwasi ya fasi ya dasi. Njoki sasa matikiti kudondoka, njo tikiti limedondoka. Wajua tikiti imekula rangi ya tikiti likikatwa ndio wewe sasa. Njo sasa kwa jamu mwana tani kwa mimi, eh? Wajua boss Mkwabi niko nampigia simu tangu juzi, apokelee simu, tuma maujumbe ajibu. Sijui yuko wapi. Namutafuta. Hujamwona?
Hapana, hata mimi pia najiuliza sana. Haonekani.
Asi ndio utakuwa ameenda wapi? Namutafuta sana, yani namutafuta kwa vumbi. Na mimi unajua sasa kitu kimoja nakwambia, niko tayari kabisa kwa kila kitu sasa. Ndio na mamutafuta sasa.
Unamtafutia nini Nkwabi?
Niko tayari kumtafuta, nataka nimwambie ukweli wote kuhusu wale watu waliomuua Lydia. Nataka nimwambie ukweli wote sasa, nimwambie nimwage mambo, nimechoka sasa kukaa na mavitu moyoni.
Unamaanisha kabisa?
Njoo wewe, wewe Rebeka unisikilize, ninataka kumwaga mchele kwa watu wengi. Nimechoka kukaa na mahofu, mapulesha. Nataka nimwambie kila kitu na aweze kuwakamata wale.
Safi. Yaani sasa huo ndo wanaume.
Sisi nao sasa. Nakwambia sasa, nataka nimwambie kila kitu, nikae kwa uhuru. Moyo wangu kuna matikitiki mahofu, sitaki, nataka kuwa free. We.
Hey, what's going on? What's going on? Can you please open up and be specific?
Alikulipa shilingi ngapi?
Nani?
Stop beating around the bush. Unakijua vizuri ninachokuuliza. Baba yangu ali... Oh. Sorry. Nimekosea. Unajua kabisa kwamba sio baba yangu. Ngoja nikuulize tena. Namaanisha Mr. Nkwabi alikulipa shilingi ngapi, Dr. Adela? Najiuliza, of all the people, wewe, watu wote wafanye, wewe Dr. Adela. Okay, tell me, uli ninyofoa nywele zangu kunipima DNA? Ulinikata kucha maybe nikiwa nimesinzia? Ama wait. Okay. Ulimtumia baba yangu Mr. Nkwabi kupata sample zangu bila kuniambia, bila uoga, bila kunishirikisha, ukadiliki kupima damu yangu DNA. Wewe Adela, wewe
Hakika umenifurahisha sana.
Kweli eh? Nimefurahi.
Yaani natamani nifike nyumbani nikupikie chakula chochote ambacho unajisikia leo kula.
Usifanye hivyo, nakujua na kusifanya hivyo Rebeka.
Tukae tule kwa pamoja.
We.
Nimefurahi.
Yuko utanipia msosi sasa, utanilisha.
Nakulisha.
Wewe usifanye hivyo sana Rebeka.
Kwani kuna shida gani?
Shida na kuwepo, moyo wangu hujazoea mambo hayo. Si safi sana.
Kwa hiyo tunampataje sasa Nkwabi?
Sasa ndio kitu kufaa sasa, mchakato uanze. Ajua mimi Rebeka, nataka nikwambie kitu. Muda mwingi niko nakupenda na kuna una huzuni. Na kana kitu moja, kitu maneno nikaenda kwa moyo, nikukose mtoto ulivyo wewe. Nikasaka ya nini? Njoo natemelea cheche sasa. Nibaki na Rebeka wangu kwa ufuli sasa. Tumutafute boss sasa.
Hilo ndo kitu cha msingi sana.
Ndio sasa naso. Ndio jambo la kufaa mapema sana. Wewe unaenda wapi tena sasa?
Mapokezi kumpokea nani sasa hivi? Hata tunaongea mapula hivi tu wanajipitisha. Macho yangu anamuona Rebeka peke yake. Unajua mimi sasa ona mtu mwingine sasa hivi jicho langu naona wewe tu. Udumu wote uko unapita naona kama panzi yako nakatiza sasa. Wewe ndo mama la mama. Matikiti kudondoka umedondokea.
Alikulipa shilingi ngapi? Now tell me.
Can you please give me a moment?
Tell me alikulipa shilingi ngapi? Msaliti mkubwa wewe. Unanichekea, kumbe wewe ni adui yangu namba moja. Ninakuelezea maumivu yangu, kumbe what? Okay. What have I done to deserve this? Ni kitu gani ambacho nimewafanyia katika hii hospitali kibaya sana kwamba ninawakera sana mpaka nyinyi mnisaliti kila kukicha? What have I done to you? Wewe ni nyoka. Wewe sio mwanamke wa kawaida. Wewe ni mshenzi, msaliti mkubwa. Wewe unaweza ukani. Nimejua watu leo. Leo nimewajua binadamu. Asante sana Adela. Nashukuru.